Nini?
Wewe umejali hapa nyumbani tena? Mimi nilikuzuia sana kuja hapa nyumbani. Je, Mungu akitokea kukuta hapa unajua itakuwaje? Eh? Alafu mimi na wewe mchezo wetu ulishamalizana. Eh? Alafu ule ulikuwa ni mchezo. Tulishamalizana. Nilikuwa namtega mume wangu kwamba ajue kama ananipenda. Mume wangu mimi najua ananipenda.
Unamaanisha nini yani? Unamaanisha mimi na wewe tuachane? Inawezekanaje yani? Ushanionyesha chumvi, nimeona ladha yake inanifaa kwa matumizi. Unasemaje nikuache kirahisi hivyo? Nimezunguka huko kote, wanawake hakuna ambao mimi wananiridhisha, ila wewe umeniridhisha mimi. Unasemaje nikuache? Inawezekanaje yani? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi na wewe forever.
Sawa basi nenda tukuje tuzungumze huko.
Licha ya hivyo, tambua kuwa mimi nakupenda na nimeshakupenda tayari. Mimi na wewe damu damu.
Sawa basi nenda, nenda basi tukuje kuzungumza. Sawa basi nenda tukuje kuzungumza babangu nyumbani. Nenda tukuje kuzungumza.
Naenda, lakini tambua nakupenda na nishakupenda tayari.
Sawa nenda tukuje kuzungumza huko baadaye. Ah, wanaume wengine bwana. Ah.
Mimi mwenyewe nilishangaa ujasiri nimeutoa wapi, mpaka namba nimechukua.
Umechukua namba?
Eh.
Huo ndio wanaume mwanangu. Lakini pia kumbuka mwanangu, watoto 2000 hawa UTI ipo nje nje mzee.
Ah, mtoto wa 2000 wapi?
Mimi nakuchana.
Yule mtoto sio wa 2000, yule mtoto mali safi. Yaani ukimtazama hivi wewe mwenyewe utashangaa.
Lakini ujue mwanangu, kuna kinga pia.
Ngoja kwanza. Mtoto huyu tulia hivyo hivyo, usiongee kitu. Halo,
Habari.
salama, mambo?
Bwana basi nyumbani mwenzangu.
Ah, mi ni yule ulinipatia namba siku ile juzi pale njia panda. Umenisahau?
Oh, kweli wewe dadi? Niambie.
Safi tu, habari za siku mbili tatu.
Nzuri.
Vipi, naweza nikapata time kidogo leo tukaonana tukaongea mambo yetu?
Usijali, ni muda wako tu. Mimi nipo kwa ajili yako.
Okay, sawa. Hamna shida, nitakupigia simu, nitakupa maelekezo niko wapi, alafu zeni nitakwambia uje hapa.
Okay.
Okay, poa, take care. Okay, poa. Mwanangu, hapa hakuna kupoteza muda wala nini. Ngoja nikaonane na mtoto.
Ila kuwa makini mwanangu.
Ah.
Mimi nakwambia. Hey, John, John, umeipata? Ah. Basi sawa, funga hiyo hiyo sasa. Haya.
Samani, bahati mbaya.
Bila samani, sijali. Unaonekana kijana kama una mawazo hivi.
Aha, amna, niko sawa, kawaida tu.
By the way, mawazo ni mtindo wa maisha ya mwanadamu. Sisi wenyewe tunaona hapa tuna jambo linatusumbua, labda inaweza kugeuka kuwa msaada kwetu. Kuna mwanamke hapa. Huyu mwanamke anaonekana kwenye picha hii ni mke wangu wa ndoa.
More than 3 years tuko naye kwenye ndoa, lakini amepotea leo ni siku ya 5. Tunashinda juani, mvua inatunyeshea na jua tukimtafuta. Pengine umeonana naye?
Hapana, sijaona naye kopote na wala simfahamu.
Usiogope, ni kwa wema tu. Kama umekutana naye popote tusaidie. Sisi ni wanaume wenzio tunatafuta.
Kumbuka, labda umemwona sokoni, labda sehemu yoyote, labda.
Hapana, sijamuona popote na wala simfahamu.
Sasa nafikiri nikuache. Nimeenjoy sana kwa muda wako.
Usijali, nilifanya kwa ajili yako tu, ila wewe ni mtundu. Nimeenjoy kwa stori zako.
Kweli?
Yeah.
Okay, usijali. Utaenjoy zaidi ya ulivyoenjoy leo.
Kweli eh?
Oh. Wow, Shem, karibu.
Asante Shemu, habari yako?
Salama ise. Karibu ndani.
Nashukuru, mimi sikai. Vipi Shemsa nimemkuta?
Hapana Shem, Shemsa hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Ni hadithi ndefu kidogo, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu, labda nikushirikishe. Shemsa leo ni siku ya 5 tuko naye nyumbani. Alipotea tu, napiga simu zake ashiki. Imenipa wakati mgumu sana Shem. Leo siku 5 Shem, huwezi kuamini.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Maana hata kwangu hajafika.
Nilivyokuwa na wewe nikahisi pengine labda una taarifa za Shemsa, lakini kama wewe pia hauna taarifa hizo, na nilivyokuwa na wewe Shem nikasema kwa sababu wewe ni udugu wake, mtu wake wa karibu, pengine una taarifa naye. Sasa kama na wewe pia haujui yuko wapi, inanipa wakati mgumu sana shemeji yangu. Namtafuta asubuhi, mchana na jioni bila mafanikio shemeji.
Jamani, huyu binti yaani kwa kweli anaondokaje bila kukwambia wewe? Hmm? Basi sawa, nitakusaidia kumtafuta. Taenda nikaulizie kwa marafiki, labda naweza nikampata.
Na the only thing I beg ni kwamba ukipata muda, kwa sababu wewe una namba yake pia, mpigie.
Sawa Shemu,
Nikushukuru sana.
hamna shida.
Nitashukuru sana kwa ushirikiano na kila kitu ambacho kimenisaidia shemeji yangu.
Sawa sana. Haya, ngoja mi niende. Bye.
Umekataa hata kuingia ndani.
Hapana Shemu, nina haraka kidogo.
Basi sawa.
Ah.
Karibu sana shemeji yangu.
Nisaidie ndugu yangu, maana nashindwa hata cha kufanya sasa.
Hii mbona ni hatari. Pole sana rafiki yangu.
Nitajaribu kukusaidia kadri ya uwezo wangu.
Nitashukuru sana, maana kila unalolifanya kwangu naliona ni gumu na sielewi nianzie wapi. Kwa naomba sana ndugu yangu usinitupe katika hili.
Kwani ilikuwaje?
Nakumbuka. Vipi dada, mbona unalia na uko hapa?
Kaka, naomba tu uondoke uniache mimi hapa hapa.
Lakini haipendezi mtu mzima kama wewe kuwa maeneo haya alafu unalia, kila mmoja anakuona. Kwani usitoke hapa?
Kaka, moyo wangu una majeraha, moyo wangu una maumivu. Kwa naomba tu uondoke uniache mimi hapa.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, na kila binadamu ana changamoto zake, lakini hutakiwi kufikia huko. Samahani kama nitakukwaza, najua upo kwenye wakati mgumu, lakini ningeomba tuongozane, walau tutafute eneo uweze kuniambia yanayokusibu, huenda nikawa msaada. Najua unapitia wakati mgumu, lakini ningeomba walau unipe nafasi niweze kukusikiliza ni kitu gani kinachokusibu kuliko wewe kukaa hapa. Sio kulia hadharani, unaonyesha picha mbovu kabisa. Samahani lakini kama nitakukwaza, najua upo katika wakati mbaya. Tunaweza kuondoka. Twende.
Kwa ndo hivyo kakaangu.
Pole sana.
Ndio kwa msaada wangu kula, kulala, yaani maisha yangu sasa hivi hayaeleweki kabisa.
Na nauli ya kwenda Songea ni kiasi gani?
Ni kama 200,000 hivi. Inaweza ikatosha kabisa.
Mimi nitakusaidia pale ninapoweza, japo sina maisha kivile, na kama unavyojua sisi maisha yetu ndo ya Waswahili ya kuungaunga. Kwa hiyo mimi nitakupa hifadhi kwa muda, na kishakaa sawa utaelekea basi huko Songea, kwa sababu kitendo alichokifanya dada yako sio kitendo cha kiungwana, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, unaweza ukapatwa na tatizo lolote, na isitoshe wewe hapa ni mgeni, huna rafiki, huna ndugu yoyote tofauti na yeye. Laiti kama ungekuwa na ndugu au rafiki mwingine, ingekuwa sahihi kwako, lakini kwa sasa mimi nitakupa hifadhi. Utakaa pale nyumbani, mimi nitapisha, nitaenda kutafuta kwa rafiki yangu hivyo, alafu shaka sawa.
Nashukuru sana kakaangu, una moyo wa kipekee sana. Yaani sijui niseme nini yani kwa msaada wako.
Usijali, sisi wote binadamu, msaada huwa haujalishi huyu mtu wa aina gani, huyu aina gani. Sisi wote binadamu lazima tusaidizane. Kwa hiyo kuwa na amani, kuwa na amani dada, ujisikie amani kwenda nyumbani kwangu. Utaendelea kujihifadhi pale mpaka hata pale utakapoweka mambo sawa, utaelekea Songea.
Nashukuru sana kakaangu.
Usijali. Kingine jitahidi kuyashinda matatizo yako. So kila tatizo utataka kila mmoja alijue. Mengine lia nayo moyoni, mshirikishe na Mungu, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa kitu.
Ni sahihi kama kikweli nichanganyikiwa sana, sikuwa na cha kufanya yani. Alafu ni ghafla kwa yani akili ilichanganyikiwa kabisa.
Shamsa, amka, nimekuletea kinywaji na vitafuno hapa, walau upate kuinua tumbo. Shamsa, ebu Shamsa, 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 we Shamsa, we Shamsa, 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 we Shamsa, Shamsa, Shamsa. Ah, bwana, hebu amka bwana. Shamsa, amka. Shamsa, amka bwana, usinifanyie hivyo bwana. We Shamsa, hebu amka bwana, nimekuletea vitafuno hapa na kinywaji. Shamsa, amka, nimekuletea vitafuno Shamsa. Shamsa. Shamsa, amka basi, nimekuletea vitafuno na kinywaji hapa. Shamsa, hebu amka bwana, amka bwana, usinifanyie hivyo bwana. Shamsa, amka basi, amka basi. Hii? Shamsa, amka bwana. Ndio hivyo ndugu yangu.
Hiyo ni mbaya sana, lakini nitajaribu kukusaidia kadri ya uwezo wangu ili nione na kukwamua vipi katika hili ndugu yangu. Pole sana.
Nitashukuru sana.
Vipi? Mbona kupigia simu yako hupatikani?
Simu yangu imezima chaji. Ehe, nimejia hela ya rejesho.
Mama, sasa hivi sina pesa. Na sasa hivi nilikuwa kwenye mihangaiko ya kumtafuta shemeji yangu, leo ana siku ya 5 hajapatikana kabisa yani.
Sasa hela yangu kunipa hela ya rejesho inahusiana nini na huyo shemeji yako? Hebu nipatie hiyo hela bana.
Najua mama nimekuahidi pesa, lakini sasa hivi sina pesa. Kwa nakuomba nivumilie tu kidogo, nitakupatia hiyo pesa mamangu.
Hivi wewe, wanawake wazuri kama sisi tunahitaji pesa na sio maneno.
Mama, pesa nitakupa. Unaona hii nyumba ya ulisi? Naweza nikaiuza mama nikakupa pesa kabisa. Yaani hata usijali kabisa mpenzi wangu. Kuhusu swala la hela, yani tulizana kabisa yani.
Sikiliza, sitaki kusikia hizo ngonjera zako. Ninachotaka ni hela tu. Sijui kama unanielewa.
Sawa, naomba univumilie tu hizi siku kadhaa. Nitakupa pesa.
Kwa hiyo hiyo hela nijie saa ngapi?
Kawashe simu, mimi nitakupigia simu yako.
Sawa, lakini wanawake wazuri kama sisi tunahitaji pesa na sio maneno maneno. Tafuta hela.
Vipi wewe? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekwenda kwa rafiki yangu, alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo tulikwenda kumpeleka sehemu.
Unajua nimefika hapa nyumbani kwako muda mrefu sana sijakukuta. Alafu mbona siku hizi umebadilika sana? Hunipigii simu, hunitumii meseji, isitoshe nakupigia simu yako muda mrefu sana unipokelee. Umekuwaje wewe? Mbona sasa hivi umekuwa na tabia za ajabu ajabu sana? Sikuelewi ujue.
Simu nilikuwa nimeweka pembeni, maana tulikuwa tumegafilika, kwa hiyo ikabidi simu tuweke pembeni, kwa sikuisikia kwa wakati. Nisamehe.
Mbona siku hizi umebadilika sana? Hunipigii simu, hunitumii meseji. Umekuwaje wewe? Alafu mbona kama unaonekana una wasiwasi sana? Kama kuna kitu kinakusumbua, kwa nini usinieleze? Maana sasa hivi umebadilika sana. Haupo sawa kabisa kama zamani. Maana siku hizi umebadilika sana. Umekuwa na tabia za ajabu ajabu. Sikuelewi ujue.
Nipo sawa mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu ndo kanivuruga, lakini niko sawa.
Okay, sawa, haina shida. Lakini mi nimekumisi, nahitaji kuwa na wewe leo.
Nimekumisi pia.
Vipi? Uko sawa?
Tumbo.
Uko sawa?
Tumbo mpenzi wangu. Hebu twende twende tukachukue dawa dukani.
Basi njoo upumzike.
Twende. Twende kwanza tukanunue dawa dukani alafu tutarudi. Yaani linakuwa linashtua alafu inatoka. Sasa jana nilikula maharage mabovu kwa mama ntilie.
Pole.
Twende basi tukachukue nani alafu tutarudi.
Sawa twende.